Jamaa mmoja akaenda hospitalini. Hao wanaotupimaga waleta maabara. Hawa wanatudharau sababu si ni vipofu, hatujui ile mambo. Leo toa damu, matoa choo, matoa makohozi. Sasa jamaa mmoja kila kipimo anaambiwa una typhoid iko juu sana. Kila kipimo typhoid iko juu sana. Akasema basi leta kinyesi kingine, anapeleka kinapimwa typhoid juu. Kesho akasema naomba daktari nivilete vinyesi vitatu. Cha asubuhi, cha mchana, cha jioni. Ushughulikie. Maana inaingilia wapi? Nikiwa kwenye chai au ugali au makande ya jioni. Akapeka vitita vya vinyesi vitatu, cha kwanza, cha asubuhi, cha jioni. Cha jioni inakuwa kidogo sana. Iki cha mchana kwa kikubwa sana. Sio mwaka bana. Kapeleka vyote. Kapeleka, daktari akapima cha kwanza akasema typhoid. Akapima cha pili, akasema hii ni kubwa mno. Hii sijui 500 kwa ngapi? Kwa sababu sisi ni vipofu tunadanganywa. Wewe hujawahi kwenda duka la dawa, wanakuambia hii dawa unaitaka haipo lakini iko inayofanana. Na unakubali kwa sababu gani? Kipofu. Napea watu vitu vya ajabu ajabu. Daktari akapima cha tatu, akasema oh, hiki cha tatu imezidi kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo toa hela. Akasema ngoja kwanza nisubiri. Akasema kwani hivi vinyesi, maana alivichukua vikubwa, alikuwa vinyesi vidogo. Wenyewe anataka uweke kitone, yeye alijaza siku zile vifusi vifusi, kifusi cha kwanza, pili, tatu. Kaachia vifusi. Sema puzi nyinyi, leo mtapima vizuri. Sasa akasema nataka kuingia maabara nione mnapopimia. Na vile vinyesi nilivyoleta vifusi nivione viko wapi. Tena akamwambia mnapopima msivitupe. Sasa tunakutunzia tu mzee. Alafu kwa nini mzee umeleta mizigo mizito? Akasema nataka mpime vizuri leo. Mbona mzee kanatakiwa kadogo tutakuchota wewe mkatunze hako msimwage. 1 2 kaweka cha asubuhi sijui kwa cha chai na miogo. Iki hapa ugali na mlenda, makande cha jioni. Kaviweka. Alipoingia maabara akasema viweka wapi vinyesi? Akasema hivi hapa. Akasema okay. Akashika cha kwanza akala. Akashika cha pili akatafuna. Yule daktari unasema, hey, wewe mzee utapata ugonjwa mbaya sana. Hivyo ni vinyesi. Akashika cha tatu akala. Akasema, kumbe vinyesi na vinye vitamu. Wale wanamwangalia, ai, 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 huyu binadamu ajabu anakula vinyesi. Akamwambia sasa naomba mje kwenye gari yangu. Akasogea. Akafungua mlango wa gari yake, akatoa, kumbe ilikuwa parachichi tu. Akupeka wala kinyesi. Alichukua tu parachichi akakongoa, akafinya akaweka. Akafinya kwa la parachichi la tatu. Akamwambia nimegundua puzi nyinyi. Mimi sikuleta mizinga yangu, nilichukua parachichi nione kama mna akili. Unajua dunia leo tumekamatwa kama vipofu, na Biblia inasema ukijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Wacha nihubiri Injili, Injili ni kweli. Wacha ninene kweli ya Yesu iwaweke watu kweli. Hakuna upako kwenye maji wala sabuni, hivyo ni vimizinga Bwana. Chukua sabuni kafurie, chukua maji kapigie mswaki, chukua chumvi kaungie. Chumvi haitoi mapepo wala udongo hautoi majini. Yuko Yesu Kristo, Simba wa Yuda, mwanaume wanaume. Haleluya! Iyo yo yo yo. Gonga na mwenzako. Woo! Amina. Leo shida ya Bartimayo ni kipofu.